Wenyeji wa kaunti ya Busia sasa wahudumu wa bodaboda wametakiwa kukumbatia mpango wa bima ya afya ili kujiepusha kwa gharama ya matibabu ambayo hutokea kwa ghafla na kupelekea wengi kuaga dunia au kupoteza jamaa na marafiki zao. Kutoka Busia na refu zaidi mwanahabari wetu Robert Malala.
Afisa wa mafunzo katika bima afya ya kitaifa tawi la Busia Alvas Kiprich ameelezea kusikitika na wakazi wengi katika kaunti ya Busia, hasa wahudumu wa bodaboda kuteseka wakati wanapokumbwa na magonjwa kutokana na kupuuza bima afya ya kitaifa. Akiongea katika eneo la Kemodo, eneo bunge la Teso Kusini, wakati wa mkutano wa mafunzo kuhusu umuhimu wa bima afya ya kitaifa uliowaleta pamoja muungano wa mashirika ya kijamii Busia chini ya ufadhili wa IRDO, Kiprich ametaja ukosefu wa ufahamu kuchangia kwa wengi kupuuza mpango huo.
Na sana sana vile tumetembea katika hii Busia, tumepata watu wengi hawana ile kadi ya NHIF kwa sababu labda hawana ile elimu ya kutosha ya kuonyesha kwamba NHIF inatibu magonjwa. Sio ati watu hawana pesa ama sio ati watu hawataki NHIF, lakini wengi wao ni kama pia hawapati hiyo ujumbe ya kutosha ya kuonyesha kwamba wanataka wakwe na hiyo NHIF card ili wapate matibabu.
Aidha, Kiprich ametaja huduma wa bodaboda hasa vijana kuathirika zaidi, ikizingatiwa kwa wengi wanakumbana na ajali na kutaabika zaidi wakati wa kulipa bili ya hospitali.
Athari yenye tumeona sana sana wale wandugu zetu ambao wanaendesha pikipiki, wengine wanapata ajali, wengi unapata kwa hospitali wakilia, wanahitaji pesa, serikali inahitaji pesa ama hospitali inahitaji pesa, na hao wenyewe hawana ile uwezo ya kulipa pesa yenye inatakana kama ya surgery. So unapata wengi wanaumia, wengi wanaanza kufa kwa sababu ya hiyo. Lakini kama ingekuwa na kadi ya serikali ya NHIF, ingeweza kulipia bill na hiyo mtu angeweza kwenda kufanya kazi yake baadaye.
Usemi huo umeungwa mkono na Fanis Musinde kutoka muungano wa wafanyabiashara wa ngono Busia pamoja na Habib Namai ambaye ni mmoja wa viongozi wa vijana katika kaunti ya Busia, na kuwarai vijana na kina mama kukumbatia mpango wa bima ya afya ya kitaifa.
Wamama wanaathirika sana, unapata ugonjwa ambaye ingeweza kutibika, mama ameshindwa kununua madawa na anakufa. Unapata hata watoto wengi wanakufa sababu wamekuwa wagonjwa na wazazi hawana hiyo NHIF card, kitu yenye wangeweza kuzuia.
Haswa wale vijana wenye wanaendesha pikipiki. Wanaendesha pikipiki bila hata jacket, wanajipata wako pale kwa ward, na sasa akiwa pale kwa ward saa hiyo hawezi endesha pikipiki, na kule nyuma yake hakuna mtu mwenye anaweza mlipia bili hospitali. Unajikuta sasa watu wanaanza kufanya harambee, watu wanaanza kuchanga, ambapo inakuwa ni kazi ngumu sana.
Hata hivyo, wameitaka hazina ya bima afya ya kitaifa nchini kufanya uhamasisho wa kutosha katika jamii, mbali na kutatua baadhi ya utepetevu unaoshuhudiwa wakati wa kutoa huduma kwa wanachama.
Na pia NHIF tunawaomba wakati tunawahitaji ya kutembea katika community na kuhamasisha watu waelewe services gani na vituo gani ziko accredited, na pia vijana waweze kutembelea Huduma Center. List iko pale yenye imenakili vituo vyote vya hospitali, facility zote zenye zimekuwa accredited.
Lakini tuko na challenge. Unapoenda hospitali uko na card, unaambiwa madawa hakuna. Madawa zenye unaandikiwa ziko bei kali. Unapata wakati umekuwa mzima kama uko ward, umetumia karibu shilingi 15,000 na kadi wanaenda tena kubill shilingi 60,000 na madawa ulikuwa unanunua nje. Hiyo ni changamoto inafanya members wengi wanakuwa defaulters kwa NHIF.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia kwa taarifa hiyo. Mashirika ya